Kumbe ukiangalia kwenye tabernakulo, ndani ya tabernakulo tunahifadhi ekaristi takatifu, na ndani ya ekaristi takatifu Yesu yumo. Yesu yumo ndani ya ekaristi takatifu. Ule mkate ukishageuzwa ukawa mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu yuko ndani yake. Na tunapokomunika, tunapopokea, tunampokea Yesu. Wiki iliyopita nilikwenda kuadhimisha misa sehemu fulani. Wakati wa komuni, wakati wa komunika, watu wamekuja kukomunika. Sasa mtoto mmoja akaja, nikamkomunisha, akapokea ekaristi, alafu akafanya hivi, hakula. Nikamwona anaondoka, mimi nikaacha kukomunisha, nikamfuata, nikamwambia, we, mbona hujala vipi? Nikaona anashindwa kunijibu. Nikasema, we, umeshapokea ekaristi takatifu? Nikaona anashindwa kunijibu. Nikasema, lete, lete, lete hiyo, lete hiyo ekaristi. Nikamnyang'anya, rudisha hapo. Akarudisha kwenye kalisi, kwenye siborio. Nikamwambia nenda, nenda, akaondoka. Anyway, baadaye nilikuja kumuuliza, nikafuatilia zaidi baada ya misa, nikasema lazima nimuone. Kumbe yule mtoto alikuwa hajapokea komunyo ya kwanza. Kwa hiyo alipoona watu wanakuja huku kupokea, alifikiri sasa kwenye sherehe ile sasa ndio wakati wa kwenda kula chakula. Kwa hiyo kaja kuipokea, akawa anaondoka nayo. Sasa sijui alitaka kwenda kulia wapi. Anyway, nilikuwa nazungumzia ndani ya tabernakulo kuna mwili wa Yesu. Yesu mwenyewe yupo ndani ya Ekaristi, na ndani ya Ekaristi takatifu yupo Yesu, na ndani ya Yesu upo moyo wake, upo moyo wake mtakatifu, na ndani ya moyo wake kuna upendo, kama tulivyosema,